Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, wewe ni Mungu uliyetuumba na unayetupenda na unayetujali. Ndio maana umekubali jioni ya leo tena tuje mbele zako tukijifunza mafundisho ambayo yanatufaa katika maisha haya, lakini yanatuandaa kwa ajili ya maisha ya milele. Sasa watoto wako wametulia mahali fulani wakiwa na hitaji la kujifunza kutoka kwako, zaidi ya mzungumzaji anayeongea mahali hapa. Lakini we Mungu wa mbinguni uliyetuumba, unahitaji tujifunze jambo fulani ambalo litakuwa ni faida kwa familia zetu, lakini kwa maisha yetu. Sasa kubali neno lako tukalielewe, tupatie nguvu ya kuelewa na akili za kuelewa, ili mwisho wa somo la jioni ya leo tukapate baraka na tumaini kutoka kwako. Neema yako inatosha. Kubali sasa tujifunze miguuni pako katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nina wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi ambao wana furaha jioni ya leo? Tupungiane mikono. Ninawakaribisha tena katika kipindi kizuri, kipindi cha mambo ya kaya na familia. Niliwaahidi jana ya kwamba leo tungelizungumza juu ya vijana zaidi, hasa katika ile rika la kuchagua mwenzi wa maisha. Na jioni ya leo, kabla sijaanza somo hili, nipende kualika tusimame tuweze kuomba kwa ajili ya somo hili. Simameni mahali mlipo. Lakini na wewe ambaye unanifuatilia uko mbali, huenda unafuatilia katika vyombo vya habari, lakini huenda uko nyumbani unasikiliza kwa vyombo hivi vinavyopaza sauti. Sikiliza kwa makini, kuwa mkao wa kusikiliza. Tunaenda kuomba. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe, uhimidiwe milele, maana wewe ni Mungu, sisi tu viumbe. Tunakuja kwako kwa kutambua ya kwamba tu kazi ya mikono yako. Tunakuja kwako ili tujifunze kwako. Tunachokusihi na kukuomba, tupatie uelewa na ufahamu. Lakini mimi mtumishi wako ambaye umenipa nafasi hii, naomba nisiseme ya kwangu, ila wewe sema ndani yangu, ili watu wako wasikie sauti kutoka kwako. Wabarikiwe katika kipindi hiki, kwa pamoja nasi katika kipindi hiki tangu mianzo mpaka mwisho wake, maana nimeomba katika jina lake Yesu Kristo, amina. Katika watu fulani, vijana ambao wamefikia umri wa kuchagua mchumba, wanapaswa kuelewa haya yafuatayo. Tulikuwa tukiendelea kujifunza juu ya familia mbalimbali, ya kwamba familia ziko aina 7 ya familia, lakini familia namba 1 inaanza kama baba na mama. Na hivi ikiwa unahitaji familia bora, na jana tumesema familia bora ni lazima iwe ifahamu. Ukitaka familia bora nzuri ambayo ina baraka, uzingatie mambo makubwa matano. Na jana tuliyapitia mambo haya makubwa matano. Lakini leo kwa sababu nimwambia nahitaji tuzungumze sana katika rika hili la watu walio katika mchakato wa kuchagua wenzi wa maisha. Sikiliza haya yafuatayo. Familia au maisha ya ndoa yanaanza na watu wawili, yani mwanamume na mwanamke, wanapoamua kwa hiari yao kukaa pamoja. Maisha hayo yanatanguliwa na kipindi cha uchumba unaoanza mvulana anapopeleka posa kwao msichana. Kwa hiyo mvulana ndiye anayeanzisha uchumba. Na hili kama tutaona ukifungua katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na lile fungu la 26, utaona katika kitabu cha Luka 1:26 tutaona jinsi ambavyo mtu huyu anayetajwa katika kitabu hiki. Labda nisome fungu hili katika Luka 1:26.
1:26. Na inasomeka hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Haleluya. Ya kwamba hata wakati wa kuzaliwa, kabla Yesu hajazaliwa, na kulikuwa na mtu aitwaye Yusufu, mtu wa kabila ya Daudi, alimposa mwanamwali. Jina mwanamwali katika Biblia, mwanamwali ni binti ambaye hajamjua mwanamume, hajui, na hivi alimposa huyu. Lakini ukisoma historia hiyo, maana sihitaji kuzungumza habari zake, baadaye ilionekana na ujauzito, ndipo baadaye Yusufu, kwa sababu ni mtu mwenye haki, mtu mcha Mungu asiyetaka kumwaibisha binti huyu mzuri, alihitaji kuficha aibu yake, amwache taratibu. Wa wale wa vijana wa sasa hivi wanasema silencer, amwache taratibu. Lakini baadaye malaika akamtokea akamwambia, oh Yusufu, sikiliza, usimwache mkeo. Maana unajua hii watu wanasema alikuwaje mkewe? Kuna watu wanazusha swali, alikuwaje mkewe wakati hajamuoa? Sikiliza, Biblia inaposema mke inazungumza mtu aliyepelekewa posa. Mke huyu anamzungumzia katika awamu ya kwamba huyu amejitambulisha na tayari ametokea. Kama kuna taratibu, kama kuna wale ambao wanatoa mahari na kadhalika, wanatoa, hawajafikia wakati wa kufungishwa ndoa, haijafungiwa, lakini inasema mke, maana huyu tayari alishatoa vitu vinavyotakiwa, ameshatanguliza vitu fulani. Kwa hiyo malaika akamtokea akamwambia usimwache mke. Kwa hiyo aliposwa. Kwa hiyo mwanamume ndiye anayepeleka posa kwa msichana huyu mvulana. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha posa ndicho kipindi makini cha mvulana na msichana inachotakiwa azingatie sana. Na hivi vijana ambao hawakutumia vyema kipindi hicho kuweka misingi imara katika ndoa, maana ndoa inaanzia katika msingi, na kwa sababu ndoa ni nyumba, ni familia, ni unyumba. Nyumba yoyote inayojengwa inaanza na msingi, na msingi ukiwa umejengwa hovyo hovyo, nyumba itakaposimamishwa haitadumu, itaanguka. Na ndio maana hata hivi Yesu wakati fulani alisema kisa hiki ya kwamba mtu atakayesikia neno langu na kulitii na kulifuata atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata upepo ukaja, zoruba, mvua zikanyesha, ikapigwa nyumba, lakini kwa sababu misingi yake imejengwa katika mwamba imara, haikuanguka. Lakini yeye yule ambaye anasikia neno lake naye halitii, halifuati, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Pepo itavuma, mvua itanyesha, itapiga nyumba, mwisho wake nyumba itaanguka kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, mvulana na msichana, ukijenga msingi wako katika Bwana, katika Kristo, katika Mungu, nyumba yako itasimama imara. Kwa hiyo msingi huu ni wa muhimu, kwamba ukitumia vizuri jambo hili, kuangalia lakini kusubiri, unaweza ukatengeneza familia. Muda wa uchumba ni wa kujadili au kuangalia wanavyofanana katika tabia, uelewa na mitazamo, kuona iwapo wote wanayo hofu ya Mungu na wanapenda kuishi maisha ya uadilifu. Haleluya! Kipindi hicho cha uchumba, kama wewe kijana unayenisikiliza, niombe vijana kama wapo wasimame mahali walipo. Kama kuna kijana ambaye hajaoa au kuolewa, wa kike na wa kiume, ili nijue nao wateja. Halo, Simama mahali ulipo. Unajua hiyo nayo ni fursa, eh? Halo. Hiyo nayo ni fursa. Nitawaambia, nitaongea na nyinyi. Habari amejitokeza yule mmoja. Najua sio yeye peke yake, wako wengi. Ila wana aibu. Wewe ubarikiwe. Na kama unahitaji mwenzi wa maisha, unahitaji sasa, kuanzia sasa Bwana anamwandaa. Haleluya! Atatokea yule mzuri aliyetulia, mcha Mungu. Sasa sikiliza. Anasema hivi, hiki kipindi ndicho kipindi cha kuangalia tabia, kuangalia huyu mtu, huyu unayemchagua, je, ana hofu ya Bwana? Ni mcha Mungu? Ni mwadilifu? Na anasema hivi, kamwe mvulana asingechagua msichana kwa sababu ya uzuri wake, wa mwonekano wake, bali uzuri wa akili yake. Mtu mwenye akili. Kwa hiyo hatakiwi kwanza kutumia macho, ila ni muhimu kuzingatia misingi mikuu, kwa kuwa macho yanaangalia kwa nje, sio ndani. Na kama utajua na utafahamu jambo hili, nenda soma katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 14 na lile fungu la kwanza mpaka lile la tatu, jinsi mtu mmoja anayeitwa Samson alipokosea katika uchaguzi, na baba zake, mama yake na baba yake walimshauri wakamwambia, oh Samsoni, sikiliza taratibu zetu Waibrania, sisi Waibrania tunaoa na kuoana katikati yetu sisi wako wasichana. Jana niliwaambia, ikiwa unahitaji kutulia na familia iliyotulia, chagua na enda kwa watu wa kwenu. Na watu wa kwenu, Biblia inasema watu wa imani moja na wewe. Kama wewe ni Mwadventista Msabato, nenda kwa huyo. Kama unaabudu mahali fulani, nenda kwa hiyo imani yako, nenda hapo, mchague, maana hiyo imani ndiyo ukoo wenu. Maana leo, zamani watu walikuwa wanatakiwa waoe kwa ukoo wao, kwa kabila zao, kwa mtu wa kwao, lakini siku hizi tunapozungumza mambo ya kiroho kibiblia, tunazungumzia nini? Tunazungumzia kwamba nenda kwa mtu aliyemcha Mungu, na tunaenda ndani zaidi. Mcha Mungu yupi? Yule wa imani yako, yule unayesali pamoja naye, huyo ndiye umuombe Mungu akupatie kwa huyo, alafu mtazame, alafu omba kwa ajili hiyo. Ni katika kipindi hiki cha uchumba ndicho kijana wa kiume au wa kike inampasa kugundua tabia ya mchumba wake, kwa kuwa watu wamegawanyika katika tabia mbalimbali. Wapo wasiokubali kushirikiana, ndio wako wa namna hiyo, hawakubali kushirikiana. Yaani wanataka kufanya mambo wenyewe wenyewe, na kama wanahitaji kufanya mambo wenyewe wenyewe, ina maana saa utakapoungana naye atakuacha mwenyewe mwenyewe. Wakati Biblia inasema sio vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ukiwa katika uchumba, utaona mtu ambaye unamtegemea katika uchumba ya kwamba ufunge naye ndoa. Katika uchumba, tunapozungumza uchumba, si urafiki, sio ule wa kushirikiana, ni uchumba ambao mnatambuana na unaweza ukatambuliwa kwa wazazi, lakini hamjaonana wala hamfahamiani katika masuala ya kimwili. Kwa hiyo ni kipindi cha kuangalia hizo tabia. Na wakati mwingine tunashauri ya kwamba katika kipindi hiki cha kutafuta mchumba, sio vyema sana kutangaza habari zako ya kwamba ninatafuta mchumba. Utaniambia kwa nini? Sio vyema sana. Maana sikiliza, kuna wasanii wanaposikia ya kwamba mvulana fulani anatafuta mchumba, maana ndio wanaotangaza mara nyingi, kuna wasichana wengi watajitokeza, kwa sababu tumezungumza juu ya sifa hizi. Kuna ambao hawahudhurii kanisani, kuna ambao mambo ya kiroho hayako vizuri, kuna ambao hawanunui hata lesoni, kuna ambao hawasomi vitabu ya roho ya unabii, kuna watu ambao hawasomi Biblia, hawajishirikishi katika mikutano mbalimbali. Anaona kigezo kinachotakiwa ni mcha Mungu, ana eti ucha Mungu, anachukua Biblia, Anakuwa kanisani, anakuwa katika maeneo ya ibada. Kwa hiyo atakuwa anatengeneza mazingira ya kutengeneza soko lake. Halo, halo, anatengeneza soko. Kwa hiyo anaweza akatengeneza ile soko na akatengeneza kwa kipindi hicho, akatengeneza tabia nzuri. Na saa ingine unashangaa, anaweza akawa sio msikivu, akajifanya anasikia. Sasa anasema kitaalam, ukitaka kuwagundua usitangaze nia yako, mwambie Bwana, omba na muombe Bwana, mwambie ninahitaji kupata mwenzi aliye mzuri, mwenye tabia nzuri. Nasikiliza, katika kipindi hiki na washauri wa vijana, hata napokuwa katika makambi ninawashauri hivi: unapochagua mwenzi wa maisha na unapoomba ya kwamba unataka upate mwenzi wa maisha aliye mzuri, mwenye tabia nzuri, ili umpate huyo, muombe kwanza Mungu akufanyie kuwa na tabia nzuri. Haleluya, haleluya! Muombe Bwana akupatie tabia njema, maana Mungu atafanya makosa kama atakuunganisha wewe uliye tabia mbaya chafu na mtu aliye na tabia nzuri, atamdhulumu aliye mwema, maana Mungu sio dhalimu. Alo, tengeneza tabia yako kwanza, jiandae, fanya mahusiano yako vizuri na Mungu. Kama una makosa uliyoyafanya, ungama dhambi zako. Kama nilikuwa mtu mtukutu tukutu, na unajua, sikiliza, katika kipindi hiki, maana sitakuwa na muda, huenda siku zingine nitaendelea na mambo ya familia, maana familia ndio ina changamoto nyingi. Sitakuwa na muda mwingine. Ninapokumbuka hili nataka niliseme. Sikiliza, katika hiki kipindi cha kuchagua mwenzi wa maisha, usipendepende kuzungumza ya kwamba mchumba wako ambaye ni mtarajiwa ni fulani, unawaambia watu. Sikiliza, ukizungumza na ukianza kusema, unajua hata unajua kuna saa ingine kuna mabinti wanapoona kuna fulani kijana kamtokea, wanasikia kaujiko fulani hivi na hivi, anaenda kuambia, unajua yule ni mtu wangu, unajua yule ni mtu wangu. Alosikiliza, unapofanya hivyo umeharibu biashara. Kuna watakaojitokeza wataanza kusema oh, sikiliza, yule ana moja, ana mbili, ana tatu. Wataharibu mipango, watatengeneza. Na unajua siku hizi kuna kuedit, Unaweza kapiga picha fulani akaedit yuko na fulani, ambia tabia yake unaona ilivyo mbaya, akakurushia, alafu ukaona yuko kwenye kitendo ambacho kinakukatisha tamaa. Sikiliza binti unanisikiliza, usisemeseme habari ya mchumba ambaye amekutokea. Punga mkono binti kama unanielewa. Haleluya. Kipindi hiki pia, kipindi hiki kwa wavulana ni kipindi cha kuangalia kwa makini, maana siku hizi pia zamani ilikuwa sio rahisi sana, lakini siku hizi hili jambo nalolisema liko hivi na ndio lilivyo. Siku hizi mabinti ndio ambao wanawachangamkia mara nyingi wavulana, yaani wanawaamsha, yaani wanaamsha hisia zao. Huenda kijana alikuwa hana mpango, lakini anamchokoza kwa mambo fulani fulani, anamtafuta tafuta. Sikiliza Biblia inasema nini? Kwa nitazungumze juu ya nyinyi vijana wa kiume, wavulana. Katika kitabu cha Methali sura ile ya 6 katika lile fungu la 20 na kuendelea, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jifunge hayo shingoni mwako uendapo, yatakuongoza ulalapo, ndiyo yatakulinda na uamkapo, yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya humwadilisha mtu ni njia ya uzima, njia ya uzima. Ya kulinde na mwanamke muovu. Sikiliza, ya kulinde na mwanamke muovu, asikupate na kukupokonya na ubembelezi wa mgeni. Usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akuguse, akunase kwa kope za macho yake. Usikubali, kwa maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kupenda kipande cha mkate. Tarudia hili, maana kwa malaya mtu huhitaji katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Kwa hiyo sikiliza, ninakuambia wewe mvulana, usikubali. Unaweza ukamtazama msichana binti kwa macho yake akakubembeleza, kwa macho yake akakuvutia, akayabadilisha macho, akayaweka kwenye mkao wa yani inaonyesha kwamba huyu kwa jicho hili kwa kweli anahitaji jambo fulani. Usikubali huo ubembelezi, usikubali. Kaa macho, kuwa makini. Hapo ndipo wengi wavulana wananaswa, kwa sababu kwa kutazama wao wanahamasika. Kwa hiyo muombe Bwana unapolala, endelea kumwomba Mungu usiku na mchana, ya kwamba akupe macho ya kutulia yasiyohangaika hangaika. Na hivi ukifanya hivyo utatembea katika barabara nzuri. Na kama kuna swali mahali fulani hujaelewa, unaweza ukanipatia. Ninataka nitaje namba za simu maana muda umeisha. Taje namba za simu. Namba za simu ikiwa una swali mahali fulani, 0717 43 67 61, 07 17 43 67 61. Hiyo ndio namba yangu. Na baada ya kusema hayo mambo machache, nikualike kesho. Kesho tunalo somo lingine, somo kwa ajili ya ndoa, tiba katika ndoa, dawa katika ndoa, changamoto zilizoko katika ndoa, tiba inapatikana wapi? Baada ya kusema hayo machache, nikuombe usimame mahali ulipo, tufunge kwa ombi, tukaribishe kipindi kingine. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kipindi hiki, katika muda huu mfupi ambao umepita, katika somo hili ambalo limekuwa ni somo la baraka kwa vijana. Ninakusihi vijana wako katika kipindi kigumu, na hata hivyo kuna msichana fulani hajui ni nani aliye mkweli, na wengi wametokea kwake, lakini wengine wameshawishika kufanya urafiki wa kina mpaka mahusiano ya kimwili. Lakini jioni ya leo tunaomba, ikiwa wanahitaji matengenezo, wanapoungama dhambi yao, Bwana ukawasamehe. Wanapoanza ukurasa mpya, wafunge mawasiliano ya yule ambaye wamefanya naye urafiki wa kina kiasi hicho, ambaye kwa kweli sio yule ambaye umempatia. Bwana, tunaomba wanapoomba usikie dua na maombi yao, ukawasamehe. Waandalie mpango mpya ambao watatulia wakiwa waaminifu, hatimaye atatokea mwaminifu. Maana kwa kweli wale wote ambao wanahitaji miili yao si waaminifu, na hata kama watafunga ndoa, kuna siku watachepuka. Yeyote anayekubali kufanya tendo la mahusiano kabla ya kukutana pamoja, kufungiwa ndoa, kwa kweli iko siku moja watakuja kuchepuka. Na hivi vijana hao waelewe jambo hili ya kwamba kama ni msichana, msaidie Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu kijana wa kike asiruhusu kutoa mwili wake, na kijana wa kiume asiruhusu kuingia katika mwili wa msichana. Wavumilie, watulie kwa kitambo mpaka wapatie wenzi wa maisha, wafunge ndoa. Ndivyo niombavyo na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.